Leo tunaenda kujifunza kwa ufupi, somo linasema vinasaba vya Mkristo halali. Vinasaba, wanasema DNA, vinasaba vya Mkristo. Haleluya. Sijui nawapa msamiati mkuu, wanasayansi kina vitu vinanisaidia. DNA. DNA ni kirefu chake ni cha Kiingereza, lakini shika hivyo hivyo, au Kiswahili tunasema vinasaba. Wengi wakisema DNA ndio wanaelewa haraka, lakini kusema vinasaba vya Mkristo. Na tutaanza, nimegawa mara tatu vitu hivi. Niseme tuende kuangalia maana haraka ya vinasaba vya Mkristo hivi, halafu tuende kuangalia kwa haraka kidogo, halafu tuangalie kidogo ya pili. Ya pili itakuwa tu ni mifano miwili mitatu ya watu ambao kwenye Biblia yetu waliweza kuwa na vinasaba na onyesha dalili ya kuwa na vinasaba. Na tatu itakuwa tufanye nini kuendelea kuwa na vinasaba vya Kristo. Tufanye nini ili tuweze kuendelea kuwa na vinasaba vya Kristo? Lakini kipengele cha pili ni mifano ya watu wachache, wawili, watatu au mmoja, kulingana na muda wetu, ambao wanadhihirisha waliwahi kuwa na vinasaba vya Yesu wetu tunayempenda. Na kwanza itakuwa ni maana halisi ya vinasaba vya Mkristo, maana ya Mkristo mwenye vinasaba vya kweli. Vinasaba vya kweli. Kwa sayansi duniani imepanuka, imeendelea, imeenda kuwa mbali. Nadhani waribuni watu baada ya kuona kuna matatizo makubwa ya kujua huyu mtoto ni wa nani, huyu ni mtoto wa nani, mama yake ni nani na baba yake ni nani. Baada ya kuonekana kesi zimekuwa ni nyingi na hapa na pale kulingana na wakati na wakati, wanasayansi wakasema hapana, ngoja tutafute mbinu ya kudhihirisha kwamba sasa kama kuna kesi ya kwamba baba anagombana, huyu ni mwanangu, mwingine anasema huyu ni mwanangu, sasa tuone huyu katika dunia hii huyu ni mtoto wa nani. Ndio ikatokea kitu kinaitwa kipimo hiki ambacho wanakitumia kupima kuharisisha kwamba sasa kwa kweli huyu kipimo cha DNA hiki kinasema huyu mtoto ni wa Mr. Sajigwa, huyu mtoto ni wa Mama Sajigwa. Baada ya kupima zile DNA mpaka sasa wanaonyesha kwamba hazidanganyi, zikisha prove kuna uhusiano, yani zinabeba siri, zinabeba siri halisi, taarifa halisi ambayo haipatikani kwa mtu mwingine yeyote tofauti na aliyemzaa. Zinaweza kuwepo nyingine zinahusiana na ndugu ndugu, lakini zinahusiana na ile aliyekuwa baba au mama. Zinakuwepo maalum nyingine. Zinaweza kuwa na nyingine ambazo zinakufanya ufanane na, zinazokuja kufanya ufanane na kaka yako, mama yako, shangazi. Zinakuwepo ni za mbalimbali kidogo, lakini kuna zile halisia, zile halisia wanaziita gene kwa Kiswahili, genetic, zinakutoa ukiwa vile kwa ndani unaonekana kweli huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani. Ikishatokea hivyo kesi kama ni mahakama anasema ndugu, mtoto ni wa huyu, kesi imeshindwa, kuanzia leo huyu mtoto ni wa fulani, na kesi inaishia hapa, inaishia hapo hapo. Hayo ni mambo ya dunia yanaendelea duniani. Kasema ni vizuri na sisi kama tunaompenda Yesu ambaye tumeokoka, tumekubali kwenda mbinguni, tuliojikana na mambo ya dunia yanatushawishi kila siku, tukasema tuamue kuwa watakatifu. Je, ni vinasaba gani ninavyotakiwa kuwa navyo vinavyonifanya kwa kweli sasa najihisi sasa mimi hakika ninastahili kuwa mbinguni? Nina vinasaba vya mbingu hiyo ambayo Yesu ametuandalia mpaka sasa anaendelea kufanyaje? Kutuandalia. Una jeni hiyo? Kuna jeni za nje, kuna jeni za ndani. Kuna jeni za nje, kuna jeni za ndani. Lakini za ndani tunazitafuta kwa uhalisia kwa sababu zinakuja kukutokezea kwa nje kwa asilimia kubwa. Na wana PCCT Tegeta mnapendeza. Jeni za nje 100% zinaonekana, za ndani tunazitafuta. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama kuna mtu alikuja hapa na power za kukemea kemea sana, anaweza kubadilika haraka, kubadilisha somo lingine haraka, kwa sababu akiwaona tu mlivyokaa Kabisa mmekaa pamoja na Yesu. Yani tumekaa pamoja na nani? Na Yesu. Tuzidi kuwa hivi na ndani tuendelee kukaa na Yesu. Na ndani tuendelee kukaa na nani? Na Yesu. Lakini hiyo ndiyo DNA, hii ni gene. Nazita hizo ni DNA au gene ambazo zinakufanya uwe sasa inakuwaje sasa baada ya kutoa maana hiyo halisi tu. Sasa nini maana halisi ya Mkristo mwenye vinasaba vya kweli? Kinasaba cha kweli ambacho nimekiona tu, nimekiweka kwenye fungu moja, kimoja tu, ambacho ndicho Biblia imekifungamanisha vyote, vimebebwa katika kipengele hicho. Hiki kimoja tu kinasema lazima uwe mtakatifu. DNA ya kwangu ya mtakatifu anayetaka ya mtu anayetaka kwenda mbinguni ni ya kwamba ni mtakatifu. Sasa utakatifu umebeba mambo mengi. Biblia inaonyesha hakika kwamba katika mambo yote tunayofanya, je, wewe ni mtakatifu? Hasa uyamkini kuonekana kuna ni msamiati mgumu kidogo, lakini tunauzoea, tunautumia mara kwa mara kwamba je, uwe mtakatifu. Na Biblia inazidi kutafuta, inasema tutafute kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana bila kuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani, lakini na huo utakatifu. Lakini tusome mstari wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza, nisiseme mengi wakati yasoma mstari. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Nasema ukipaona unaweza kusoma kwa haraka, lakini Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 nimepaona kwa haraka. Unaweza kusoma mtumishi? Unaweza kusoma, karibu. So.
Ya kwanza inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Amen.
Amen. Na naweza kuongeza na mstari wa 16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni. Haleluya. Haleluya. Siri pekee ni ya kuwa mtakatifu. Kuna mambo mengi, asilimia kama sio mia nyingi, mtu mwenyewe mhusika anaweza kujipima akasema mimi ni mtakatifu au hapana. Kabla mimi sijakuangalia, sijakusemea, wewe mwenyewe bila wewe mwenyewe kwa hiari yako. Kuna kanisani, kuna watu wengi wanakuja kanisani. Kuna mwingine ametoka nyumba ndogo lakini yuko kanisani. Kuna mwingine ametoka huko, ametoka huko, ameiba, lakini anakwenda kanisani. Lakini ukitulia tangu hata wiki hii mpaka sasa, je, kweli kulingana na utakatifu ninao? Unaweza kujipima wewe mwenyewe kwa kiasi kikubwa. Unajijua uliyofanya ni yapi? Na bahati nzuri, Mungu ni wa ajabu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa kila mtu na anazidi kucontrol dunia. Na ndio maana hata wale wezi, Roho Mtakatifu hata anadhibiti kwa namna moja au nyingine, bado wanajua Mungu yupo hata kama naiba. Wanajua yupo mwenye nguvu na mamlaka juu yao. Wanajua yupo anaweza kubadilisha kitu kwa ajili yao. Wanafanya lakini wanajua. Wanafanya, wanajua. Na hiyo dhamiri peke yake inawahukumu peke yake. Tunasema kuna mambo mengi, itakuwaje mtakatifu? Yale mengine unayojua wenyewe umeyaacha. Hayo yenyewe unayojua umeyaacha kabla ya kutafuta nitakuwaje mtakatifu. Yale yenyewe unayojua Roho Mtakatifu ana control. Anazidi kudhibitisha kufanya. Kuna watu kama unavyojua yani pakitokea ana uhakika kwamba hakuna anayeweza kujua lolote kuhusu mimi, na watu wakatoka labda alikozaliwa kaenda pengine akakaa pema ambapo anajua taarifa zangu haziwezi kupatikana na kupatikana kwa haraka. Wanafanya vituko.
Muda mwingine hapo anaogopa binadamu, lakini cha bahati mbaya kwa dunia hii ya sasa, unashangaa taarifa zako zinafunguka, zinapatikana, zinajulikana. Unaanza kushangaa kulikoni. Yesu yuko kila mahali. Yesu yuko kila mahali. Ana control kila kitu, juu ya ardhi, chini ya mbingu na ardhini kote ana control. Ukipima kokote kule ukaona niko gizani, niko gizani. Bahati nzuri Roho Mtakatifu aliyeshushwa na Mungu kutoka mbinguni akaja baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu anaonekana anafanya kila sehemu, hata kwenye chumba cha siri cha ndani anaonekana, yupo anafanya kazi. Na bahati nzuri tu, giza linavyokuwa zito kubwa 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 na zaidi na zaidi, ndivyo kale kamwanga kanazidi kung'aa sana. Haleluya. Inaishi mkata Bwana, juu giza likija, nikichukua kata kangu hivi kwa tunaona kwa sasa hivi nikiwasha huwezi kuona mwanga vizuri, lakini kuna giza totoro, umeme hakuna, mvua mvua na giza, nikiwasha tapu asi natembea vizuri, natembea vizuri. Wewe sema Roho Mtakatifu hayupo, yupo, anafanya kazi popote ulipo, anafanya kazi. Haleluya. Mungu ni mwema. Baada ya kugundua hilo nikasema niwe mtakatifu, niendelee kuwa mtakatifu, DNA ya utakatifu iendelee kuwepo ndani ya kila mmoja wetu. Haleluya. Niwapenda bure. Umefika kanisani siku ya leo, naomba usitoke bure. Jiangalie, DNA yangu nasoma sawa sawa, imeungana na DNA ya Roho Mtakatifu anayethibitisha kweli huyu ni mtoto wa Mungu aliye hai. Inasoma. Sasa jamani, wanasema wamama ni walinzi wa waume zao. Kipimo cha kwanza kwenye familia, umeondoka salama? Umeondoka salama? Yaani na mimi nimegundua sasa hivi, yani mkosea mke wangu nasikia vibaya, hata kulala silali vizuri. Lazima tuweke sawa sawa yani. Lazima tufanyeje? Unalalaje mpaka asubuhi kwanza? Kunalalika jamani. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu DNA ya kwako inakwambia hapa hapana, ile nuru taa inayowaka kama inazima hapa au inazima au inacheza cheza hivi. Inacheza cheza. Kwa hiyo iweke vizuri wake sawa sawa, itulie. Amen. Na bahati nzuri Roho Mtakatifu anaonyesha mapema. Anakuonyesha mapema unako kwenda mwenzangu siko. Mwingine anaweza kuambia bwana kaka unayechumbia yule mdada si umepotea. Unakataa, unagoma. Kwani usitulie? Huyo naye anaona nongwa. Sio nongwa. Tulia basi mbele za Bwana siku moja mbili uangalie. Sio nongwa. Kuna kitu kinafanyika kwa ajili yako ambacho natakiwa kufanyaje? Kukitambua kwamba Roho Mtakatifu anaoperate wakati wote. Tu watakatifu. Hicho DNA ya kwanza hiyo inabeba vitu vingi. Lakini katika DNA hii ya utakatifu, cha kwanza ndani ya huu utakatifu kinachothibitisha kikubwa ni mwenendo. Kinasema nini? Mwenendo wenu, mwenendo wetu, matendo yetu, mwonekano wetu, kusema kwetu, kukaa kwetu, kila kitu tunachokifanya, je, kinasoma DNA? Mwenendo wetu unathibitisha, unaweza kuweka kwenye fungu la nini? La utakatifu. Kulingana na majukumu yako unayoyafanya kila siku, inaweza kuonyesha kweli mwenendo. Kile katika kipengele cha utakatifu unaweza kukuta neno mwenendo. Unaweza kusoma, tuweze kusoma katika, kwa mfano tusome Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Tunawapata tunapata tadhani sijakosea itakuwa ni Paulo, no Petro na mimi na Yohana hapa. Unaweza kusoma sura ya 4 mstari wa 13 wa Matendo ya Mitume.
Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ndio.
Amen.
Haleluya. Tambulika kama ulikuwa na Yesu Bwana. Haleluya.
Yaani ukidumbukia sehemu aseme huyu mtu ni kama wa Yesu Bwana huyu. Huyu ameokoka Bwana huyu. Wakawatambua hawana wakasema hawana elimu, hawana maarifa, lakini kwa sini wakasema wanaonekana walivyo hawa walikuwa na nani? Hawa tu walivyo hawa walikuwa na Yesu Bwana. Na mtu aliyeokoka akaamua kuokoka, akaamua kubali Bwana Yesu, lazima uonekane kama uko na Yesu Bwana. Haijalishi una elimu hizi za karatasi za makaratasi. Bahati mbaya kuna elimu basi siku hizi chafu chafu. Kuna wengine wanapata madigrii ya elimu chafu. Si mmepata Uingereza wametoa degree, ni sasa wanaitwa na elimu, lakini degree ya nini? Ya uchawi. Ya uchawi inatolewa chuo kikuu cha Uingereza. Unaenda kusoma unapewa degree. Sasa huyo unasema ni msomi. Darasani nakaa, halafu naenda kusomea nini? Uchawi. Sasa nasema hivi, ndio maana inaitwa hivi, ukaonekana una maarifa ya dunia hii, unaonekana labda una elimu na mambo kadhaa ya dunia hii, lakini nikagundua hakuna elimu kubwa kama kuwa chini ya Yesu Bwana. Hakuna elimu kubwa kama kutembea na Yesu Bwana. Ukitembea na Yesu lazima uwe wa tofauti Bwana. Si mnaona Yohana Bwana, wakasema hawa hapana hakuwa na elimu, lakini hawa, na Yesu alimjua Bwana. Yesu alimjua. Walimjua. Nawe basi julikane basi. Huna kazi ya maana inaonekana, lakini matendo yako yakuthibitishe uko na Yesu Bwana. Haleluya. Unauza mahindi sawa, lakini uko na Yesu Bwana. Ndiyo sifa pekee duniani inayoweza kukubeba katika mazingira yoyote yale, ukawa salama. Watu na wachache wanaweza kupatikana, wanaweza kuonekana angalau hawa ni watakatifu kwa lugha nyepesi. Yani maana yake ni mkweli, ni mtiifu, ni mpole. Yani kuna sifa nyingi ambazo tunaweza kuziona Galatia katika tunda la Roho, lakini ukweli ni ule ule kwamba ukiwa na Yesu, sifa binadamu wanazozijua zile za kawaida ya kwamba huyu anampenda Yesu zinaonekana kwa haraka, zinaonekana kwa haraka, hazijifichi. Yani jamani, hazijifichi. Siku moja kakaangu alikuja majuzi pale Mkata, nikamji kamechangamka, kako busy tu kanisani, simu hazipatikani, lakini amekuja ghafla, amefika tangu saa 5. Saa 5 anaulizaliza vile anavyonijua jua mimi bwana. Sasa akasahau kuuliza. Akasahau kuuliza. Anafanya anaendaka kanisani, mtumishi wa Bwana alisahau sifa hiyo. Mwenzao alikaa pale mpaka saa 10 jioni. Anauliza sifa ambazo majina ni mwalimu, lakini walimu si wengi. Lakini kwa haraka haraka pale mara nyingi nakuaga na Biblia na ile mara nyingi wanakiwa pale barabara, najua mchungaji anasema mchungaji, alafu mchungaji kama nasali pale. Aha. Kuna mzee mmoja anaita mzee, jamani hii ni hatari kweli, mzee una umri huu. Nakubali hivyo hivyo. Kuna mzee anapita hapa na kibiblia chake mdomoni na kibegi. Ungesema hivi kuna nani, kuna mzee mmoja anapenda kupita hapa, anapita sana hapa na kibiblia mkononi na nini, au basi ilikuwa haraka. Lakini wewe umekuja hapa unasema sijui mwalimu, walimu ni wengi. Kwa hiyo akapotea kwa muda mrefu. Halafu angegundua kwamba akasema kuna dada mmoja mrefu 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 anavaa nguo ndefu ndefu kidogo na kitambaa tambaa mara nyingi. Basi wanakwambia pale. Angegundua basi vile. Angemwambia pale, yani haraka haraka pale kwenye ofisi ile pale. Sasa nakaa pale anauliza vitu vingine, bwana tafuta DNA na kubeba nzuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi mienendo Paulo na Sila, no, Petro na Yohana wakaonekana hawa walikuwa na Yesu tu. Hawezi kufanya mambo kama haya wasipokuwa na Yesu. Hawezi kuonekana hivyo walivyo bila kuwa na Yesu. Na wewe ulivyo hapo uko kwa sababu uko na Yesu. Popote ulipo kuwa vile kwa sababu na Yesu. Itakusaidia sana katika mazingira magumu. Uwe na taa ile ndogo angalau iwake katika giza nene na totoro totoro. Unaweza kujikuta kwa sehemu angalau hata watu 10. Si sasa hivi jamani, ukiangalia mimi natoka Mkata mara nyingi, gari unakuta kwenye gari wameweka muziki mkubwa.
Wana watu wazima na heshima zao kwenye gari, ni miziki tu, mziki tu. Jaribu kusema tuweke nyimbo za dini basi. Utashangaa shingo yote utakuwa umeshuhudia wewe. Utakuwa umeshuhudia wewe. Ukisema kondo unaweza kutekea hata nyimbo ya dini kidogo hapo. Watafanya. Yaani wote watajaribu kukuangalia huyu ni nani? Yaani wataona kama umepitwa na wakati vile. Yaani unatetea mambo gani vile? Yaani watageuka. Unakuta wamama na mzee na maumvi yuko. Sasa uangalie anayefanyia hivi, angalia na kwenye TV sasa. Geuza kuangalia hivi alafu yuko. Kwa kuwa utajua dunia imefanyaje? Dunia imeharibika. Dunia imevurugika. Tuwe taa. Tuwe nuru. Tuangaze pasipo angazika. Tujaribu kuangaza mahali ambapo hapaangaziki. Wakisema hakuna watakatifu, mimi nipo, nipo. Sema mimi nipo. Una ujasiri wa kusema hivyo? Au hata kutupia mawe? Wamekaa watu wanajadili, hamna mambo ya watakatifu, wanajifanya warokore wakati hao ndio wahuni wahuni watapetapeli, hakuna hata mmoja. Sema mimi nipo. Mnasemaje basi? Haleluya. Unaweza kuona hivyo ukimtafuta Paulo. Nampenda kweli Paulo kiasi kikubwa. Unaweza kusoma pale Matendo na Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 unaweza kufika na wa 8.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen.
Haleluya. Unaweza ukasema maneno haya aliyosema Paulo. Unaweza ukasema. Unaweza ukasema ukiwa umetulia kwa, yani ukiwa umetulia kabisa, umekaa kabisa ukasema nimevipiga vita vilivyo vikali. Nimevipiga vita vilivyo vikali. Tena vizuri? Ni vizuri, yeah. Nimevika vita vilivyo vizuri. Nimevika vita vizuri. Ukasema, sasa vita ni vipi? Hivi vita vinavyozungumzwa hapa mnavijua. Haleluya. Mnavijua. Ni unavijua. Ni pale ambapo utasemwa lolote lililo chafu duniani, lakini bado kang'ania na Yesu. Utakemewa kwa lolote lile kwa sababu ya Yesu, wewe unang'ang'ania na Yesu tu. Utabomolewa, utafanywa lolote lile ambalo unaweza kulifanya, ukatengwa yamkini tena ndugu zako vyovyote, lakini bado umeng'ang'ania na Yesu. Ndio Biblia inasema, je, ukimwona mama, mtoto na ndugu yako ni bora kuliko Yesu, maana yake wewe bado sifa ya kuwa mtakatifu haiko, bado huna, bado haipo. Sasa Paulo anasema vita vizuri. Amepiga vita, wewe unapiga vita. Maana vita si unajua jamani, vita sio mchezo. Shetani yuko kazini, anafanya kila liwezekano la kuangushe. Ukijilegeza tu kidogo basi unaanguka teke, kwa sababu yuko kazini, anafanya kila liwezekano akuangushe tu. Lakini lazima tusimame na Yesu, tumpende Yesu, tumtafute kwa bidii, angalau tuweze kushinda kila changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha tulionayo. Angalau tuweze kusema kabisa, vita ninavipiga. Mungu wangu hiki hapa, kwa mtego huu, kwa mtego huu, kwa mtego huu. Jana nilikuja na basi, ilikuwa na city city. Nikaenda nikakuta nimeweka hapa. Nikakuta sasa unajua kupiga vita vizuri. Unajua muda mwingine si ni mazoezi, Ni kukaza buti. Sasa nikakuta siti aliyopangia kuna siti nyingine. Nimekaa hapa. Huyu nikakuta ameweka mguu namna hii, amenyanyua hivi. Sasa ukiangalia, nikasema nikabidi nihame kiti. Kiti sikipo kingine. Hapo ninafanyaje? Navipiga vita vizuri. Amen. Kupiga vita vizuri maana yake kila mtego unaokuja unatafuta namna ya kushindana nao. Ndio maana yake.
Mtu anakuja, bwana kuna kibiashara hivi na hivi, kiko hivi hivi na hivi, kuna unungo hivi na hivi, lakini bwana usiseme hivi na hivi, mambo na hapa anakwambia, anakuelekeza elekeza, unaingia mjini. Sasa unapigaje vita? Mwambie ndugu, mambo ya biashara haiendi hivyo, hatuwezi kufanya biashara kwa uongo uongo, utapeli, hiyo sio vizuri. Kwani usipige vita vizuri? Unavipiga vizuri kwa kuwa mkweli, kwa kuwa shahidi wa ukweli, kwa kusimamia kweli. Unavipiga vita vikali. Wakati kusema maneno yote ambayo anataka kuyasema, lakini wewe utang'ang'ana na ile jambo ambalo maana halisi ndiyo hiyo ya kwamba lazima uwe mtakatifu, ile DNA ya Yesu tuweze kuwa nayo. Na ni maneno, ni matendo, mwenendo wetu na mambo mengi ndani yake, lakini kwa jumla wake ni ile hali ya kuwa nuru. Na panapokuwa na nuru basi kunakuwa mara nyingi na usalama. Ndio maana katika mazingira yote mara nyingi tunawekaga taa. Si mnajua? Tunaweka taa. Kuna taa zinaitwa taa za usalama. Na panapokuwa na taa sehemu zote ambako sasa hivi kuna mikusanyiko mingi, wanaweka taa ili watu waweze kuwa huru. Maana yake wanataka kuiba na kufanya jambo lolote. Basi kwa ninapotembea mara nyingi mimi ninapokaa mara nyingi umeme unakatika katika. Watu walikuwa wanatembea hivi, kwa mfano wawili ni dada na kaka, Umeme ukikatika tap, si ndio? Sasa ukirudi ghafla hivi, angalia wale walikuwa wanatembea kawaida hivi, utaona kinachofanyika. Kwa sababu gani wamefanya nini? Giza limeingia. Si mnanipata vizuri? Giza limefanyaje? Limeingia, lakini kukiwa na taa tunazuia mambo mengi yasifanyike maovu. Na dunia hii mpaka sasa ni kwa sababu watakatifu bado tupo. Maovu yanayoendelea mpaka sasa yanafanyika, lakini angalau Mungu saidia kanisa tupo Bwana. Na kanisa lipo linadhibiti mambo, bado yanaendelea kwa namna moja au nyingine. Angalau inasaidia. Watu tunaweza kupiga kelele na mambo yakaendelea salama na kazi ya Mungu inaendelea. Tuwe nuru ili tuweze kuwa salama. Lakini pia katika hili la utakatifu kuna kitu kinaitwa usemi. Kina kitu kinaitwa usemi bwana. Usemi unamilikiwa sana na ulimi. Usemi unamilikiwa sana na ulimi. Petro ni mtu aliyekuwa katika Matendo ya Mathayo 26:73. Hapa kuna semi hata Petro anaonekana kwa sababu kupitia semi yake anasema huyu hata kusema kwake huyu alikuwa na nani? Huyu ni mfuasi wa Yesu huyu. Kwa kusema kwake tu kuna kutambulisha wewe ni mfuasi wa Yesu. Kwa sababu nayo yasema tu yanathibitisha huyu kwamba yanayotoka kinywani mwake angalau kwa kiasi kikubwa, hata kama wanaoyaongea watu wengine sio hayana maana, lakini wewe unaongea mambo mazuri kwa kweli, kwa kiasi kikubwa huyu ni moja ya ushahidi. Tulinde ndimi zetu. Yakobo 3 mstari wa 5 mpaka wa 7 panaonyesha namna gani tuweze kulinda ulimi wetu. Maana ulimi umefananishwa na kijiti cha kiberiti kidogo kinavyoweza kuunguza msitu mkubwa au pori kubwa likateketea tu kwa sababu ya ulimi. Kwa sababu ya ulimi. Tulinde ndimi zetu. Tulinde ndimi zetu ili utakatifu wetu uweze kuendelea kuwepo. Tulinde ndimi zetu. Tulinde ndimi zetu. Tulinde ndimi zetu. Petro akaonekana kusema kwake, basi huyu kwa kweli angalau hivi jamani, sinawezekana kwa kweli panapokuwa na vurugu vurugu angalau wewe katokea akasema angalau huyu amekuja. Lakini unatokea tu unaongezea vurugu, unaongezea fucho. Kwa nini kutokea kwako kusipunguze vurugu iliyokuwa inaendelea? Angalau hasa basi kugeuka basi yamkini, kwa sababu utasema ukweli basi akugeuka kwa sababu huyu jamaa amekuja atakuwa upande wa kweli tu, labda hapo. Lakini ukitokea katika maamuzi fulani waonekane kuna mtu anafanya mambo ya kweli katika kuamua kwake, kusema kwake, kuchukua maamuzi. Na kama huna hakika na unalolisema, usijipe muda. Jipe muda basi, ili kwamba maneno yako unayosema yaweze kuwa na nguvu. Na baada ya kugundua hilo, ili tusizidi kuchafua ile taswira halisi ya kumpenda Yesu, nikagundua kumbe ulimi wangu unachunguzwa. Sinaitwa mimi nimeokoka na mpenda Yesu, kumbe unafanyaje?
Unachunguzwa. Popote unapokuwepo, ndimi yako inarekodiwa. Kuna wakati nasema wewe unajiita umeokoka, mbona unafanya hivi sasa? Mbona unasema hivi? Mbona kama sio haiendani na kuokoka huku? Lakini unapokuwa unajihadhari sana kwa katika kusema kwako, kwa hakika usiwe na marumbano ambayo yanakuwa sio ya maana, na Mungu atakusaidia. Ukinyanyuka tu kusema ndugu, na wewe unasemaje? Watu wasubiri kusikia kuna hekima inafanyaje? Inatoka kwako. Angalau hata kusema moja, basi lionekana nini? Lina maana, limesaidia mgogoro ulikuwa unafanyaje? Unaendelea kuwepo. Lakini kutokea kwako tu ndo ndugu anasema na yule amekuja, hasa mambo yamebuma hapa. Unapotokea basi mambo yaweze kuwa mazuri, semi zetu ziweze kuonyesha uhalisia wetu katika maisha yetu, ya kwamba ni moja ya kutufanya tuweze kuwa na DNA ya kweli ya mtu wa Mungu uliye mtakatifu. Mambo yako yawe sawa katika kutenda kwako, mwenendo wako na semi zako zote ziweze kudhihirisha kwamba wewe unampenda Yesu na unaendelea vizuri katika kumpenda Yesu, na Roho Mtakatifu anadhihirika katika kuyatenda yale unayoyafanya, na Mungu wangu aliye mbinguni anazidi kudhihirika. Lakini katika kumalizia sasa, maana nimesema sisemi mengi, katika kumalizia, katika kudhibitisha kwamba DNA inasoma, mambo kadhaa tuyasome. Tusome Galatia 5 ile tusome kidogo. Galatia 5, tamalizia hapa. Galatia 5 mstari wa 18. Nisome mtumishi wa Bwana.
Galatia 5:18 Biblia inasema, lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria.
Endelea mpaka 21.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Hicho ni kinyume cha DNA. Hicho ni kinyume cha DNA ya Mkristo wa kweli. Anaenda wapi? Mbinguni. Tusome mtumishi wa Bwana mstari wa 21 umesoma na 22. Soma 22.
22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
DNA ya nini hiyo jamani? DNA ya Mkristo wa kweli inasoma hapa. Unapokuwa unaongozwa na Roho, tunda la Roho unapokuwa umedhihirisha, imedhihirika, maana yake sasa DNA yako sasa inasoma. Ikiwa ndani lazima pia ni muhimu isome na nje. Ni muhimu ikasoma na wapi? Na nje. Kusoma kwake nje ndo huku. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Sheria. Maana yake hakuna sheria kwa sababu haya mambo unatakiwa kuyafanya bila kusimamiwa na mtu yeyote, isipokuwa Roho Mtakatifu anafanyaje? Anazungumza na wewe. Uwe mpole. Unajikuta umekuwa mpole. Haleluya. Yaani huelekezwi na mtu yeyote. Roho Mtakatifu anazungumza ndani yako. Ndugu, hapana, uwe mwaminifu. Ndugu, hapana. Ndugu, sio hivyo, hatuendagi hivyo, uwe na kiasi. Roho inakwambia sio hivyo tu ndugu, uwe na utu wema. Sio hivyo tu ndugu, uwe na fadhili kidogo. Panakuwa na taabu, kunaweza kufanya jambo, fanya. Unaona ndugu, uwe na amani, uwe na amani, usilete vurugu. Anasoma, inasoma ndani yako bila kulazimishwa, bila kusimamiwa, bila kuelekezwa elekezwa. Unaona hapana, inasoma tu, inakwambia hapana, hapo umezidi.
Umezidi kiasi hapa bwana. Hapa umekuwa mwongo. Hapa umekuwa mwongo mwenyewe, unajihukumu mwenyewe. Yaani unajihukumu kabla hujahukumiwa. Unajihukumu kabla kufanyaje? Hujahukumiwa. Maana ukisubiri kuhukumiwa, maana yake sasa wewe kwa kweli sijui uko mbali sana. Hapo ukizidi upole, yani kama una upole unajijua sina upole hapa, umezidi. Hapo umesababisha fujo, umesababisha kero, umesababisha vurugu, hujasababisha huu una uaminifu, sio mkweli, utajua tu hapa hapana, ninapokwenda sivyo. Na Mungu wangu nisaidie. Na kuanzia leo naomba Roho wa Bwana anisaidie DNA ya ndani isome mimi mwenyewe, kwa sababu utofauti wa DNA ya Mkristo ya kuwa Mkristo inaweza ikafutika. Inaweza ikafutika. Inaweza ikapotea kwa sababu tu ya kutenda dhambi. DNA haisomi. Lakini DNA ya dunia hii hata wafanyeje haiondoki. Wewe ukimkataa mzazi huyu kwamba sio baba yangu, sio mama yangu, bado itasoma huyu ni mama yangu, huyu ni baba yako. Lakini DNA ya mbinguni ninayozungumza siku ya leo, ukigeuka tu, hata ukijiita na DNA ya mbinguni inakwambia no, inakwambia hapana, inasema hapana, inakataa, inasema hapana, sio hiyo, huyu hapana, huyu sio mtoto wa hii njia, huyu ni mtoto wa njia nyingine, kwa sababu ameenda kinyume na DNA ya kweli ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Tunatakiwa kuwa nayo. Mungu wa mbinguni aliye hai, Mungu wa baba yangu wa mbinguni aliye hai, ndugu zangu niwapendao katika kweli, tuzidi kuwa na DNA ya kweli ya kumpenda Yesu. Tuzidi kuiangaza nuru yetu katika giza totoro. Kila itwapo leo tuzidi kuiangaza nuru, ili tuweze kudhihirisha DNA ya kweli ni kweli, ni ya kweli au sio ya kweli. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Basi nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, Mungu mwenye enzi, asante kwa nafasi nzuri hii ya leo ambayo Bwana amenijalia kuwa nayo. Nashukuru kuongea na watumishi wako hawa siku ya leo. Na Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu akazidi kudhihirisha DNA ya kweli ndani yetu, ndani ya kila mmoja wetu, e Bwana. Hakika tuzidi kulinda ule kweli na tuzidi kuwa nuru wakati wote wa maisha yetu. Tuepushe na vishawishi na changamoto za dunia hii, tuzidi kukangania wewe katika changamoto za kila aina. Tukuone wewe Bwana tukitembea katika makusudi yako, e Bwana. Katika ujana wetu, katika uzee wetu, tuzidi kung'ara katika dunia ambayo imekwenda kinyume na wewe. Tuzidi kuwa mfano wa kuigwa kwa namna yote ile iwezekanalo, kwa sababu wewe mwenyewe Bwana Yesu uliendelea kuwa mfano wa kuigwa hadi siku ya mwisho. Hata mtumishi wa Bwana Paulo aliweza kunena hivyo kwamba hakika mwendo ameulinda na imani ameilinda, na aliweza kufanya vizuri, na anathibitisha hivyo katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wangu. Naomba nikisema amen. Mungu wa mbinguni awabariki.